Mambo vipi mtazamaji YouTube channel yetu, karibu tena. Kama unakumbuka siku ya jana nilikuletea story ambayo ilikuwa ikimuhusu Tanashadonna pamoja na Juma Lokole katika yale majibizano yao baada ya Tanasha kuja kumwambia Juma hawezi kumuita lazy, hawezi kumuita mtu ambaye hajui chochote akiwa ndani, hali ya kuwa bado hajamjaribu, ni bora akamjaribu alafu ndo aje azungumze hayo. Lakini pia Tanasha alituthibitishia kwamba Juma Lokole ni shoga, si mwanaume kamili, kwa sababu toka amemfahamu anafahamu yeye ana nani na wanaume wenzie, si wanawake. Sasa baada ya zile kauli, kiukweli Juma naye aliamua kuja kujibu. Kwa hiyo mambo yamepamba moto. Mbali tu na Juma kuja kumjibu Tanasha, kuna mambo mengi sana ambayo yameibuka. Juma ameanza kutoboa siri za ndani za Tanasha, vitu ambavyo Tanasha alikuwa akivifanya alipokuwa katika familia ya Diamond. Kiukweli mambo yamekuwa mazito sana mpaka imefikia hatua tunaona Diamond amebidi aingilie kati na kumkataza Juma kuweza kutoa mambo ya ndani ambayo yameendelea kuzungumzika. Kuna vitu ambavyo tulikuwa hata hatuvijui amewahi kuvifanya Tanasha, lakini kupitia Juma Lokole siku ya jana tumeweza kuvijua. Na hapa tunarejea kwa wale ambao walisema ni bora Tanasha angekaa kimya kwa sababu Juma ni mtu fulani ambaye mdomo wake wanasema si mstaarabu, yani unaropoka kila ambalo linakuja mbele yake, na ndio maana aliweza kuropoka kusema kwamba Tanasha ni mvivu, Tanasha hajui chochote, yani yupo yupo tu, kazi yake ni kuangalia TV, hajui kumhudumia mume, hajui kufanya chochote kile. Sasa Juma alivyofanya interview na ile television ambayo nilikwambia, akazungumza yale ambayo nilikujuza jana. Tanasha kama binadamu alichukia, kwa nini unamwambia mwenzako kwamba ye ni lazy, hajui chochote, hana lolote, mvivu, sijui yani analeta uslay queen hadi chumbani, vitu kaa hivyo. Tanasha akamwambia kwamba natamani tungejaribu ili uweze kuja kuuhadisia umma kwamba mimi ni slay queen au mimi ninaweza nikafanya kazi vizuri, lakini nimekumbuka wewe si mwanaume kamili, wewe hujawahi kuwa na mwanamke, wewe una date na wanaume wenzio. Kwa hiyo kumaanisha kwamba moja kwa moja Juma Lokole ni shoga. So baada ya Tanasha kuandika vile, watu wakaanza kumtagi Juma Lokole, wakawa wanamwambia kwamba Tanasha amekwambia huko, amekujibu, anasema wewe ni shoga. Juma Lokole akasema kwamba hawezi kunichamba Kiingereza kwa sababu Tanasha alimchamba Kiingereza. Kwa hiyo watu wakawa wamemtafsiria Juma, wakamwambia Kiswahili anamaanisha wewe ni shoga, wewe huwezi kumnani mwanamke, wewe unafanyiwa na wanaume wenzio. Juma akasema okay, ngoja basi nikayatoe yale ambayo mlikuwa myafahamu. Juma akaanza kumchamba Tanasha na kumwambia kwamba arudishe kigodoro ambacho aliazima katika ile 707 The Great Gatsby. Kumbe Tanasha bwana, kale kaumbo ambako tunakaona sio kaumbo kake, kumbe anaboostiwa na vigodoro, kwa mujibu wa Juma Lokole. Juma Lokole alienda katika Insta story yake akaandika hivi: fanya kurudisha kwanza kigodoro ulichoazimwa siku ya Gatsby. Siku ya Gatsby ndio ile 707. Afu akaendelea kuandika kwamba tuanzie hapo, maana najua vita na mimi hutoweza, we binti unajikweza tu. Aka Juma Lokole ameandika hivyo kwamba fanya kwanza kurudisha kile kigodoro ulichoazimwa siku ya Gatsby. Kama unakumbuka mwaka jana mwezi wa 7, ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2019, ambapo Tanasha alikuwa anafanyiwa ile party yake pamoja na mama mkwe wake, kwa sababu Tanasha na mama Nasib, mama Dangote, wamezaliwa tarehe moja, tarehe na mwezi mmoja, tarehe 7 mwezi wa 7, lakini miaka tofauti. Kwa hiyo mwaka jana Diamond Platnumz aliwafanyia party ya pamoja, ndio rasmi tulitambulishwa ujauzito wa Nasib ukiwa na miezi 7, ndo akawatunza na yale magari. Kama unakumbuka wote walitunzwa zile V8 ya mama Dangote na ya Tanasha pia, ingawa ni gari ambalo limeleta maneno na mpaka leo Tanasha anasema aliliacha Tanzania, hakuweza kurudi nalo kule Nairobi nchini Kenya. Kwa hiyo kumbe alivyopendeza katika ile party, vile ambavyo tulikuwa tunamuona, Juma Lokole anasema alivaa kigodoro, hakuwa mwili wake ule, kwa sababu alinoga kiukweli, gauni lile jekundu aka kama vile karembo fulani hivi. Ni mrembo Tanasha, ni mrembo, hiyo haipingiki, kwa sababu alizidishiwa, yani umbo ambalo amekuwa nalo lilizidi hiyo siku, akawa ametuna tukasema Tanasha amenenepa, si ujauzito umemnenepesha, kumbe alikuwa ameazimwa kigodoro. Kwa hiyo familia Juma ni sehemu ya familia ya Diamond, anakuwa anajua yote ambayo yanaendelea ndani. Kwa hiyo amekuja kudhihirisha kwamba Tanasha aliazimwa kigodoro siku ile katika siku ya 707 The Great Gatsby. Na baada ya Juma kuandika vile, maneno yakaanza kuwa mengi, kila mmoja akaanza kutoa maneno kwamba kwa kumbe ni kweli Tanasha uliazimwa kigodoro, da na wewe naye yani mpaka unavaa kigodoro, kumbe hata ukupendeza. Sasa baada ya Juma kuposti vile, kuna mtu mmoja ambaye yeye ndiye anauza hizo nguo, anauza hivyo vigodoro, ambaye anamdai Tanasha, akaja naye kuanza kuposti. Kumbe alikuwa anaposti muda, watu walikuwa hawajafahamu, ndo series kazidi kuvuja. Kumbe huyo mtu Tanasha ana ndugu yake ambaye alikuwa naye katika baby shower, alikuwa naye katika hiyo 707, alikuwa naye muda mrefu sana, alikuwa anaishi naye hapo Diamond, tuseme anakuwa ni mtu ambaye anamsimamia katika baadhi ya vitu vyake. Kwa hiyo Tanasha na yule ndugu yake walimfuata huyo mtu, ni Mkenya, kuna Mkenya mwingine na mwingine Mtanzania. Akamwambia kwamba unauza vitu vizuri, naweza nikaa na kupromote, unipe nguo nivae, alafu nakuwa na kuposti kwenye peji yangu kupromote. Kwa hiyo Tanasha alikuwa ni tapeli, watu wanasema. Akapewa hiyo nguo katika trip ya kwanza akavaa, lakini hivyo ikapita. Sasa katika hiyo 707 ndo alikiona hicho kigodoro, akamtumia Message akamwambia hichi kitanifaa, unakiuza bei gani? Akaambiwa gharama. Akasema basi mimi nipe nivae, alafu nitakupromote kwenye peji yangu. Sasa sijui aliona aibu kupromote vigodoro. Kwa nini mwanamke unapromote vigodoro? Sijui aliona aibu kufanya matangazo ya biashara. Unaona? Yani alihisi kwamba hawezi kufanya yale matangazo ya biashara, akawa mpaka leo hajaweza kumpromote yule mtu, na kigodoro chake alivaa, na yule ndugu yake ambaye alikuwa naye alivaa nguo za huyo mtu ambaye waliweza kumwazima kupitia duka lake na kumwahidi watamlipa pesa au watampromote. Wakawa wamekubaliana watampromote, kwa sababu si unajua wao wana fan base kubwa. Mtu kama Tanasha akikutangazia biashara na watu wakiona star ametangaza biashara, anaenda kuitafuta, anataka kanunue kwenye ile duka ambalo star ametangaza. Kwa hiyo akawa amefanya hivyo, lakini mwisho siku Tanasha mpaka leo hajafanya hivyo. Kwa hiyo mwenye kigodoro chake anakitaka, na mpaka leo Tanasha hajarudisha kile kigodoro. Kwa hiyo Juma akawa ameanza kumtobolea siri Tanasha, akaanza kutoboa na mambo mengine ya ndani, akasema mwali gani msungo usiojielewa, hujui nini maana ya mume, ulikuwa tu unajipapatika, mwanamke gani, yani upo upo tu kama sijui ligogo. Amezungumza vitu vingi sana Juma ambavyo kiukweli ni kama vile kumdhalilisha Tanasha. Sasa baada ya Juma Lokole kuzungumza vile na baadhi ya zile screenshot kwanza kutoka kwamba ameazima kigodoro, ni kweli ikathibitika kwamba Tanasha aliazima kigodoro cha watu, na hata watu wakaenda kucrop zile picha zake wakimuona kweli bwana, mbona alituna sana. Kwa hiyo lile umbo ambalo watu walikuwa wanaliona siku ile, na watu wengine wadada unakuta wanatamani kuwa kama yeye, kumbe mwenzao amevaa kigodoro. Sasa mwisho wa siku Tanasha aliweza kurejea tena katika Instagram page yake na kwenda kuandika ujumbe mwingine ambao ndo ulichoma watu. Tanasha alienda kuandika kwamba, akasema kuna baadhi ya watu wanaweza kutaka tu kukuchafua kwa namna moja ama nyingine ili mradi uweze kuchafuka, na akasema siku zote uongo au umbea waga haufiki mbali na unaweza ukaumbuka muda wowote. Unakuta mtu anakuzungumzia, anajifanya anakujua sana, anajikuta anakuzungumzia, kumbe hata hakufahamu vizuri. Akamwambia Juma Lokole, akamwambia kwamba najua unanizungumzia sana, unanielezea, unajaribu kuapprove watu kwamba unanifahamu vizuri, mimi si chochote, mimi sina lolote, lakini kumbuka umbea huwa hauishi muda mrefu. Umbea huwa haunaga muda mwingi sana ambao utaendelea kuishi. Utakuja tu kugundulika kwamba ulichokuwa unakiongea ulitaka tu kuongea ili kuweza kupata fan base na kuendelea kunichafua, lakini hakina maana. Akamwandika kwa Kiingereza mwishoni akamwambia kwamba mwanamke tafsiri, kwa sababu anajua Juma hajui Kiingereza, akamwambia mwanamke tafsiri. Tena akaandika ile jina msichana binti, kwamba Juma ni mwanamke kwa sababu ameshasema ni shoga. Niliona pale comment ya Richard Momo ambaye ni shemeji yake. Richard Momo na Diamond Platnumz ni ndugu, na kama unakumbuka kwa maelezo ya Diamond Platnumz alisema Richard ndiye aliyembadilisha dini Tanasha kwenda kutoka kwenye Ukristo kuwa Muislamu, kwa sababu tayari Tanasha mpaka anaachana na Diamond alikuwa ameshakuwa Muislamu, alikuwa anaitwa Bi Aisha. Sasa alivyo comment pale, watu wakaenda pale kumwambia Richard, unakuja comment kwa shemeji yako tena unamuita Bi Aisha, lakini ukumbuki kwamba huyu mwanaume ambaye sijui ni fani wenu, ni ndugu yenu, amekuwa akimdhalilisha, anasema si lolote si chochote, na wewe kweli unatazama unadhani ni vizuri, mbona si kitendo kizuri? Sasa baada ya kucomment vile, I mean Richard ni mtu mzima, hakuna hata kama ungekuwa upande wa Diamond huwezi kupendezewa na kile ambacho alikuwa kikifanya Juma Lokole, kumtukana mwenzie vile. Kwa hiyo kilichofanyika pale, wakaenda kumwambia Diamond, Diamond akawa amempigia simu Juma akamwambia anachofanya Juma sio fair. Kwa hiyo Juma alikanywa na Diamond Platnumz, akaambiwa kwamba aombe radhi, aweze kuposti Instagram, aombe radhi kabisa, Tanasha naomba unisamehe, mimi nimekukosea hivi na hivi, ili maisha mengine yaweze kuendelea. Tukumbuke kwamba Juma ana kibarua pale Wasafi FM, yupo kwenye kipindi cha Mashamsham. Kwa hiyo anapomdhalilisha mwenzie, anavyomtukana, unajua mbali tu na Diamond na Tanasha kuachana, lakini thamani inatakiwa iwepo kwa sababu yule ni mama wa mtoto wake. Leo Nasibu anakuja kukua, anakuta mama yake amedhalilishwa, tena baba yake alikuwa anaona na hawezi kukemea, unadhani atajisikiaje? Sasa ataweza kumchukia baba yake? Kwa hiyo utaanza kutengeneza matabaka kati ya baba na mtoto, inakuwa sio picha nzuri. Kwa hiyo Diamond Platnumz akawa amemwambia Juma kwamba afute kile ambacho alikuwa anakifanya, lakini unafuta, lakini umeendelea kumchafua, basi muombe radhi kwa kile ambacho umefanya. Kwa hiyo Juma hakuomba radhi kusema kwamba naomba unisamehe Tanasha, lakini kuna namna fulani ambayo aliitumia katika kuandika. Aliposti video clip moja hivi, aliwahi kufanywa interview na SNS kwa Sky kule kitambo kidogo, kipindi ndio Tanasha amekuja kutambulishwa ile mwaka 2018. Kama unakumbuka siku Tanasha ameenda kutambulishwa, miongoni mwa watu ambao walikuwepo pale ni Juma Lokole. Juma akaulizwa, umemuonaje Tanasha katika hiyo interview? Umemuonaje Tanasha? Akasema, ah, Tanasha mrembo. Ah, utalinganisha na ngalangala zingine. Tanasha chombo, mtoto ameenda hewani, mtoto fulani mtamu, mtoto unamuona tu. Kwanza ni fundi Tanasha, unaona eh? Wanasema ukiwa muongo usiwe msahaulifu. Aliyezungumza haya maneno, lakini jana amekuja kumtukana. Kwa hiyo akaa katika ile interview anasema, bwa, anajua kupika mtoto, chakula chake kitamu, tumekula tumeenjoy. Kwa hiyo ile interview ilikuwa imetunzwa, watu wakaenda kunani, Juma akaenda akachukua ile interview akaposti, akasema jamani, na nyie mtakuja kuumbuka mfyu, mnapenda tugombane, nakupenda sana Bi Aisha. Akamtagi pale Tanasha akasema nakupenda sana Bi Aisha, mwenzio nakuaga na mwezi mchanga, nivumilie mama, Ramadhani hii tena sitaki hata kukukwaza, piga kelele kwa Tanasha yake wewe.
Kile kiimoji cha kumchumu, alafu akasema nakupenda sana. Kwa hiyo moja kwa moja akawa amejibu ule ujumbe wa Diamond Platnumz ambavyo ameambiwa kwamba muombe radhi Tanasha, la sivyo kibarua kina utanyasi. Kwa hiyo Juma anatakiwa akae chonjo, muda wote kazi anaweza akaacha, kwa sababu yani ameamua kumdhalilisha mke wa bosi wake. Ni kweli, unayajuaje haya mambo kama hujaambiwa na mlengwa? Ndio maana kila mmoja alichefuka akasema kwamba Diamond Platnumz atakuwa amehusika kwa namna moja ama nyingine kuweza labda kutoboa siri kwamba Tanasha si lolote si chochote. Juma amejuaje kama Diamond hajasema? Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anajaribu kuweza kulijadili hili kwa nafasi yake na kusema kwamba ambacho amefanya Juma Lokole si sawa, lakini hichi ambacho kinaendelea Diamond kwa nini anaamua kukufumbia macho? Lakini sasa Diamond amemwambia Juma Lokole amwombe radhi Tanasha, na Juma ameamua kuposti hiyo video ambalo aliwahi kumsifia huko nyuma Tanasha kusema kwamba ni mwanamke fulani anayejielewa, anajua kupika, mtamu, ukimtazama tu unajua huyu ni fundi, sijui nini. Sasa sielewi kwa nini jana alijikuta anarupuka vile, sijui ni kwa sababu wameshaachana. Si unajua siku zote bosi akoseagi, yaani bosi hata kama hajapendeza unamwambia umependeza, hali ya kuwa hajapendeza. Kwa hiyo kumbe kipindi kile alikuwa akimsifia Tanasha kwa sababu alikuwa na Diamond Platnumz, na sasa anaacha kumsifia kwa sababu wameshaachana. Kwa hiyo amejikuta anarudi kuposti ile video na kuomba radhi kwa namna hiyo na kusema kwamba anampenda sana Bi Aisha na kuambia watu wapige kelele kwa Tanasha yake, wamsifie nini na nini. And I think kwamba vita yao imeishia hapo baada ya Juma kukanywa, na hichi ndicho ambacho watu walikuwa wanakitaka. Huwezi kumdhalilisha mwanamke ambaye hujui thamani yake. Wewe unasema hajui, umewahi kumjaribu? Msemo wa Tanasha, wewe unapokuja kusema mtu hajui, umewahi kwenda naye, umewahi kufanya naye kitu gani, alafu unakuja kusema kwamba hajui? Na ndio maana Tanasha akasema kwamba nitakuprove tuweze kuona utaenda hata dakika ngapi kama hutopumua kama kakuku kadogo, alafu mwisho siku unakuja kujiongelesha katika mitandao kuniambia mimi si lolote si chochote. Lakini ukumbuke wewe si mwanaume, wewe ni mwanamke. Hata kama nikisema na kuprove na prove na mwanamke mwenzangu. Kwa hiyo Tanasha alimjibu kwamba wewe ni shoga, lakini kile kitendo hata familia kama familia inaonekana kimewakwaza na kuamua kumkanya Juma, kumwambia inabidi amwombe radhi Tanasha katika hicho ambacho amemfanyia. Ni kweli inakuwa sio heshima kiukweli, inakuwa haipendezi. Kwa hiyo Wakenya pia wameinuka, wameanza kumtetea Tanasha. Kuna baadhi ya peji za umbea huko Kenya zimejitokeza, wamemtukana sana Juma kiukweli, wamemtukana, wanasema huwezi kumdhalilisha Tanasha. Lakini wengine na wenyewe tena wakaanza kumtukana Tanasha, wanasema ni kweli Tanasha hana lolote, kwanza hadi huko kwao Kenya anadaiwa hadi na madereva Uber, yani madereva taxi wanamdai kila kona, ana madeni kwenye mall za watu, kwa anaenda kuchukua vitu wanasema atawatangazia, hawatangazii, anadaiwa. Kwa hiyo Wakenya pia wameanza kumuumbua Mkenya mwenzao, wanasema si lolote si chochote, hana. Yani kiukweli issue imekuwa ni kubwa sana, lakini kubwa zaidi ambalo watu wamelifurahia ni kitendo cha Platnumz kumkataza Juma kuendelea kujibizana na Tanasha, na Juma ameamua kuomba radhi kwa namna hiyo ambavyo ameposti kupitia Instagram page yake. Wacha tuone kitakachoendelea, hatutosita kukujuza. Kubwa zaidi ni wewe kuweza kukaa na YouTube channel yetu. Asante kwa ambaye umeweza kusubscribe, na wewe ambaye bado hujafanya hivyo ni kuombe usubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu, kisha ubonyeze alama kengele itakotokea, utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakuwekea. Asante sana, mimi naitwa Fatma, endelea kutufuatilia.